Jumanne, Machi 29, 2022. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, meya wa Mariupol kusini mashariki mwa Ukraine anasema watu 5,000 wameuawa tangu Urusi ilipoanza mashambulizi yake katika mji huo karibu mwezi mmoja uliopita. Zaidi ya wanafunzi 50 kutoka vyuo vikuu vya Afrika Mashariki wako Zanzibar nchini Tanzania ili kujenga uwezo wa kutatua maslahi ya usalama wa chakula, njaa na utapiamlo. Na hii leo DRC inajiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ni jambo la kushangilia sana na waza itasaidia kumaliza vita hiyo ya ADF ambayo imedumu.
Na zaidi sana urahisi ya kusafiri ndani ya hizi manchi zote itakuwa saba.
Karibu katika Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari za dunia na Martha Saranga akiwa Dar es Salaam.
Asante Ron. Taarifa kutoka Nigeria zinasema abiria ambao idadi yao bado haijajulikana wametekwa kutoka kwenye treni waliokuwa wakisafiria kutoka Abuja kwenda Kaduna jana usiku. Mashuhuda wamesema treni iliacha njia kufuatia mlipuko kwenye njia yake. Mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wengine wengi wakijeruhiwa. Taarifa ya mwandishi wa BBC aliyekuwa Abuja, Chris Ewokor, inawasilishwa na Lizi Masinga.
Treni hiyo inayokadiriwa kubeba abiria 1,000 inasemekana ilishambuliwa karibu saa 2 za usiku. Abiria mmoja ameiambia BBC kwamba mara tu treni hiyo iliposimama, watu wenye silaha waliizingira na kufyatua risasi. Watu walijificha sakafuni. Washambuliaji hao waliingia kwa nguvu kwenye treni hiyo na kumpiga risasi abiria mmoja aliyekuwa karibu na kuwateka nyara idadi isiyojulikana ya watu. Kamishna wa usalama wa ndani katika jimbo la Kaduna, Samuel Aruwan, amesema katika taarifa yake kwamba tayari vikosi vimetumwa kuokoa abiria na kuwapeleka majeruhi hospitalini kwa matibabu. Kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara na utekaji nyara katika barabara kuu kati ya Abuja na Kaduna, wasafiri wengi sasa wanapendelea kusafiri kwa treni, ambapo sasa hii ni mara ya pili kwa reli kushambuliwa katika njia hiyo katika kipindi cha miezi 6 iliyopita.
Rais Joe Biden wa Marekani amewasilisha bajeti kwa bunge la Congress inayojumuisha ongezeko la kodi kwa mashirika na watu matajiri, matumizi zaidi ya kijeshi na misaada kwa Ukraine na nakisi ndogo ya bajeti. Mpango huo wa dola trilioni 5.8 utafanyiwa marekebisho kabla ya kuidhinishwa na Congress. Mapendekezo hayo yanaambatana na ahadi kadhaa za kampeni za Rais Biden. Ujasusi wa kijeshi wa Uingereza unasema kuwa Urusi inapeleka kampuni ya kijeshi ya kibinafsi yenye uhusiano na ikulu ya nchi hiyo Kremlin iitwayo Wagner Group mashariki mwa Ukraine. Zaidi ya mamluki 1,000 wakiwemo makamanda wanatarajiwa kufanya operesheni za kivita. Katika taarifa ya mtandao wa Twitter, wizara ya ulinzi mjini London inasema kuna uwezekano kwamba Moscow imelazimika kuwapeleka tena wapiganaji hao kutoka kwenye operesheni barani Afrika na Syria kwa sababu ya hasara kubwa ya uvamizi nchini Ukraine. Katika hatua za awali za operesheni hiyo nchini Ukraine, kulikuwa na ripoti kwamba Urusi ilikuwa ikitafuta msaada wa mamluki wa Syria. Na polisi nchini Saudi Arabia wamemkamata mwanaume mmoja baada ya binti yake kutuma shutuma mtandaoni kwamba yeye na mjomba wake walimbaka. Madai ya mwanamke huyo ambaye sasa anaishi nchini Ujerumani yalisambaa baada ya kuchapisha video mtandaoni ya kile anachodai ni baba yake akimshambulia. Mtuhumiwa huyo alikamatwa muda mfupi baadaye, huku mamlaka zikichapisha picha yake akiwa amefungwa pingu. Wachambuzi wanasema kasi ya kukamatwa kwa mtuhumiwa inaonyesha nguvu ya mitandao ya kijamii inavyowezesha hatua kuchukuliwa dhidi ya vitendo vya unyanyasaji ambavyo vimeripotiwa kuenea nchini Saudi Arabia. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga akiwa Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 5 Arusha, County FM Kitui Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit nikiwa Nairobi. Meya wa Mariupol kusini mashariki mwa Ukraine anasema watu 5,000 wameuawa tangu Urusi ilipoanza mashambulizi yake katika mji huo karibu mwezi mmoja uliopita. Meya huyo amesema asilimia 90 ya majengo yake yameharibika na asilimia 40 kuharibiwa kabisa, huku takriban raia 160,000 wakiwa bado wamenaswa huko.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema amemwagiza mkuu wa misaada wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths kutumia uwezekano wa usitishaji mapigano ili kufikisha misaada ya kibinadamu nchini Ukraine. Guterres anasema amekuwa akiwasiliana na serikali kadhaa ambazo zimekuwa zikizungumza na pande husika ili kuchunguza aina tofauti za upatanishi. Ametoa tangazo hilo katika mkutano na wanahabari huko New York.
Today, I'm announcing that in the exercise of my good offices, I've asked Martin Griffiths, coordinator of our humanitarian work worldwide, immediately to explore with the parties involved the possible agreements and arrangements for a humanitarian ceasefire in Ukraine.
Leo ninatangaza kwamba katika utekelezaji wa ofisi yangu nimemwomba Martin Griffiths, mratibu wa kazi zetu za kibinadamu duniani kote, kuchunguza mara moja pande zinazohusika na uwezekano wa makubaliano ya mipango ya kusitisha mapigano ya kibinadamu nchini Ukraine. Tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mwezi mmoja uliopita, vita hii imesababisha hasara isiyo na maana ya maelfu ya maisha ya watu, watu milioni 10 kuhama makazi yao, haswa wanawake na watoto, uharibifu wa kimfumo wa miundombinu muhimu na kuongezeka kwa bei ya chakula, bei ya nishati duniani kote.
Since the beginning of the Russian invasion 1 month ago, the war has led to the senseless loss of thousands of lives, displacement of 10 million people, mainly women and children, the systematic destruction of essential infrastructure, and skyrocketing food and energy prices worldwide.
Hili lazima lisitishwe.
This must stop.
Antonio Guterres pia ametoa wito wa kutatuliwa kwa mzozo huo wa kisiasa ambao athari zake zinaonekana zaidi katika sehemu nyingine za dunia.
Let's be clear. The solution to this humanitarian tragedy is not humanitarian.
Hebu tuwe wazi, suluhu ya janga hili si la kibinadamu, ni la kisiasa.
It is political.
Hivyo ninaomba usitishaji wa vita kwa haraka ili kuruhusu maendeleo katika mazungumzo mazito ya kisiasa yanayolenga kufikia makubaliano ya amani kwa kuzingatia kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa.
I'm therefore appealing for an immediate humanitarian ceasefire to allow for progress in serious political aiming at reaching a peace agreement based on the principles of the United Nations.
Kusitishwa kwa uhasama kutaruhusu misaada muhimu ya kibinadamu kutolewa na kuwawezesha raia kuzunguka kwa usalama.
The cessation of hostilities will allow essential humanitarian aid to be delivered and enable civilians to move around safely, save lives, prevent suffering, and protect.
Itaokoa maisha na kuzuia mateso na kulinda raia. Natumai kutakuwa na usitishaji wa mapigano itasaidia kushughulikia athari za kimataifa za vita hii ambayo inahatarisha kuzidisha mzozo mkubwa wa njaa katika nchi zinazoendelea ambazo hazina tayari nafasi ya fedha ya kuweka katika kupona kwenye janga hili, na sasa zinakabiliwa kwa kuongezeka kwa gharama za chakula na nishati.
I hope a ceasefire will also help to address the global consequences of this war, which risks compounding the deep hunger crisis in many developing countries that already lack fiscal space to invest in their recovery from the pandemic and now face soaring food and energy costs. I strongly parties to this and the international community as a whole to work with us in solidarity with the people of Ukraine and across the world.
Ninatoa wito kwa pande zote zenye mzozo huu na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kufanya kazi nasi kwa ajili ya amani, kwa mshikamano wa watu wa Ukraine na duniani kote.
Matamshi hayo ya Guterres yanakuja wakati wajumbe kutoka Ukraine na Urusi wakiwasili nchini Uturuki kabla ya mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana kati ya nchi hizo mbili ndani ya zaidi ya wiki mbili. Lakini matumaini si makubwa, kwani majadiliano ni kati ya washauri wa rais na sio mawaziri wawili wa mambo ya nje waliokutana nchini Uturuki mapema mwezi huu. Zaidi ya wanafunzi 50 kutoka vyuo vikuu kadhaa vya Afrika Mashariki wanakutana Zanzibar nchini Tanzania kwenye kongamano maalum la siku 4 ili kuwajengea uwezo wa kutatua matatizo ya usalama wa chakula, njaa na utapiamlo. Kilele cha kongamano hilo kinatarajiwa kuibua washindi watatu ambao watakuwa wamefanikiwa kuja na suluhisho la mojawapo ya changamoto hizo. Mwandishi wetu Abubakar Famau anaripoti.
Mwaka huu changamoto kubwa wanayotakiwa kujadili na kuipatia suluhisho ni tatizo la udumavu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Hii ni mara ya kwanza kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya Afrika Mashariki kukutanishwa na kushindanishwa katika mfumo ambao ni tofauti na ule wa darasani. Aziza Abdul Qadir ambaye ni mhadhiri msaidizi anaelezea umuhimu wake.
Hii ni format ya usomeshaji ambao wanafunzi huwa wanapewa tatizo ambao wanapewa case or real life problem ili waweze kutafuta solution. Na kawaida problem hii ni inatokana na nje ya setting ya chuo. Huwa tunawafuata watu ambao wanahusika na ile tatizo lenyewe, tunaangalia ile burning issues ambayo ipo kwenye taifa letu, alafu huwa tunaendea wale wahusika. Kama mara ya mwanzo tulifanya kuhusu mambo ya waste management, tukaenda kwa ZEMA, Zanzibar Environmental Management Authority. Mara ya pili ilikuwa mambo ya utalii na COVID, tuka na case provider wetu wakawa ni watu wa Zanzibar Commission for Tourism, na mara hii tunafanya kuhusu mambo ya food security and malnutrition. Kwa hivyo case provider wetu wanakuwa ni FAO.
Tatizo la utapiamlo linaonekana kushamiri katika jamii nyingi za Kiafrika licha ya sehemu kubwa kujishughulisha na kilimo. Cornel Angolile ambaye ni mshiriki kutoka chuo kikuu cha KCMC Co anasisitiza utekelezaji wa mapendekezo yatakayofikiwa katika kongamano hilo.
Na sisi tumekuja hapa kwa lengo kubwa ni kutafuta zile jitihada ambazo zinaweza kuwa katika matendo na kuleta manufaa katika jamii zetu. Na sisi tunatamani wanaosikiliza kwa namna moja au nyingine waweke katika matendo yale, ndio tunategemea kwamba zitakwenda kufanya kazi ambayo tunategemea, na ili tatizo kwa namna moja au nyingine litakuwa linapungua.
Wakati huo huo, baadhi ya wanafunzi walioshiriki wanaelezea kuwa sehemu ya mjadala huo.
Naitwa Halima Omari Mlekwa, nimetokea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro. Kuna mambo mengine yanahitaji kufanyika. Jitihada hizi ni jitihada za mwanzo ambapo sisi kama wadau wakuu wa elimu tunajifunza kutoka kwenye vyuo mbalimbali, tunapata zile idea ambazo ziko very practical, tunaweza tukazipeleka kwenye jamii. Na jitihada nyingine zinazoweza kufanyika ni kwamba kufikia basi kufanyike makongamano au elimu ya kuwafikia kabisa watu katika jamii, especially jamii ambazo ziko katika vijijini, watu wapate elimu waweze kuelewa pia umuhimu wa kupata lishe bora, kwa sababu katika jamii huko ndiko mtoto anapotengenezwa.
Mpaka wa Rubavu unayounganisha Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni mojawapo ya mipaka yenye shughuli nyingi na mwingiliano mkubwa wa watu. Kulingana na makadirio ya idara husika, watu wasiopungua 50,000 hutumia mpaka huo kila siku. Sasa leo wakati DRC inajiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwandishi wa BBC wa Rwanda Yves Bucyana yupo kwenye mpaka huo na ametuma ripoti ifuatayo.
Hapa nipo kwenye kituo cha mpakani cha Petite Barriere upande wa Rubavu, ni mita chache tu kutoka mji wa Goma. Huu ni mpaka uliokuwa na shughuli nyingi za biashara na mwingiliano mkubwa wa watu kutoka pande mbili, lakini siku hizi mambo yamebadilika kutokana na Kongo kushurutisha wanaoingia nchini humo kutoka hapa nchini Rwanda, Kongo ikiwataka kulipia visa pamoja na mambo mengine mengi ya ushuru, hasa hasa hawa wachuuzi wadogo wadogo. Ni hali ambayo wanasema inawatatiza na kukwamisha shughuli zao.
Tunapata tatizo mingi sana. Tatizo ya kwanza inaendana na tax ziko tres eleve, ili natusumbua sana tena sana. Na ya pili naingana na permis de séjour, si Banyarwanda tunavuka Goma nini, tuko mu CPG, lakini kunakuwa mangine tatizo ya kutomba ingine makuta ya kulipa kwa permis de séjour.
Makuta ndio pesa.
Mimi ni Elize, ninafanya biashara ya kuuzisha rangi Mkongo. Vitu vinasumbua, unaona sisi kama Wanyarwanda tunafanya biashara huko Mkongo, kuna mambo ya permis de séjour wanauliza kulipa saa yote.
Work permit ama kibali cha kufanyia kazi nchini Kongo.
Walipima saidia hii masiku wakaifanya mwaka moya, lakini tulikuwa nalipa $40 mu miezi 3, ilikuwa nasumbua sana. Oro sisi tunabaki kwenye mipaka ni karibu, tunapashwa ishi kama bandugu, hatutalipa hiyo franga permis de séjour. Nilikuwa naingia na jeton kwa, lakini kwa leo tangu COVID ikuwe ni kuingia na laissez-passer au passeport.
Kabla ya mlipuko wa COVID mambo yalikuwa shwari kiasi kwamba ID au kitambulisho cha kawaida kilitosha kwa wakazi kuvuka na kuruhusu biashara ndogo ndogo, lakini sasa hayo hayawezekani. DRC ni soko kubwa la Rwanda, hususan chakula, lakini pia Rwanda ni njia ya mkato kupitishia bidhaa kutoka nchi nyingine wanachama zikienda DRC maeneo yake ya mashariki. Matarajio ya wengi hapa ni DRC kukubaliwa rasmi leo kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ya kwanza itasaidia inaruhusu ile taxe. Unajua kama maproduits zenye ziko fabriqué na zenye zinatoka mu East Africa Community avec certificat d'origine azilipe droit d'entrée, na watusaidie ingie mbio, isibakie kwa kwenye karatasi tu, tuone kama na sisi tutaweza pata kwa ile matunda ya Kongo kuingia mu East Africa Community.
Naam, na sasa moja kwa moja tupate taarifa za spoti kutoka studio zetu Dar es Salaam.
Nam, asante Ron. Na leo ndio leo kutafahamika ni timu gani tano kutoka Afrika zitakuwa zinakwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia mwaka huu kule nchini Katari. Nigeria itakuwa nyumbani kualika Ghana katika mchezo wa kwanza, walienda sare ya bila kufungana, wakati Senegal, Simba wa Teranga, watakuwa wenyeji wa Masri na Masri akiwa na faida ya goli moja la katika mchezo wa kwanza. Algeria dhidi ya Kameruni, Algeria pia akiwa na goli la kwanza katika mchezo wa kwanza. Morocco na Congo itakuwa ni mechi nyingine ya kutafuta kwenda kwenye fainali hizo, Morocco akiwa na sare ya goli 1-1 na Congo, wakati Tunisia akiwa na faida ya goli moja la mchezo wa kwanza atakuwa anawaalika Mali, na hivyo tutajua baadaye ni timu gani zinakwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia, na tutajuzana kesho asubuhi kwenye Amka na BBC. Lakini kama wasemavyo Waswahili, mchawi ndugu mchunguzi wa kwako. Meneja wa zamani wa klabu ya Manchester United Louis van Gaal amemshauri Erik ten Hag, meneja wa klabu ya Ajax, Kuto kujiunga na klabu ya Manchester kwa sababu klabu ya Manchester United ni klabu ya biashara na si klabu ya mpira wa miguu, na hivyo amemtaka Ten Eric kuchagua timu ambayo itakuwa inajihusisha moja kwa moja na mchezo wa mpira wa miguu. Ni hayo tu kwenye matangazo haya ya Amka kwenye Sport.